Mbele ya mataifa na mbele ya watu ili wakajua ukuu wake. Nitakukaribisha tu ulio na ushuhuda, usimuonee haya kumshuhudia, maana neno la Mungu likasema, na ukinionea haya nami nitakuonea haya mbele za Baba yangu. Ilikuwa ni Yesu Kristo anashuhudia, anasema ukinionea haya kunishuhudia mbele ya watu, nami nitakapofika mbele ya Baba nitakuonea haya. Ulio tu mahali hapa, njoo tu karibu, utushuhudie, utuambie vile Mungu amekutembeza kwa mwaka huu, na itakuwa vyema. Karibu, ni wakati wenu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wacha niimbe tu wimbo kidogo. Ni Mungu wa neema amenipa ufunguo, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo. Hii maisha ninayo ni Mungu amenipa, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo. Oh, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo. Hii maisha ninayo ni Mungu amenipa, ni Mungu wa neema amenipa ufunuo. God is good And all the time.
all the time. God is good.
Nimewamiss sana sana sana. Ni Sundays mbili sijakuwa na nyinyi.
Yes.
Lakini si kwa ubaya.
Amen.
Ni kwa uzuri. Ni vile niko na mgonjwa, babangu ni mgonjwa sana sana. Hata kesho napanga kusafiri tena niende nimuone. Saa hii tumempeleka karibu hospitali. Asikii vizuri. Lakini niko na neema na niko na hiyo imani.
Amen.
Hakuna kile yenye nashindaga Mwenyezi Mungu.
Yes.
Tuende tu kwa maombi kwa kila jambo tunayopitia. Wacha tuombe Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo njia ya kila kitu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Wangapi wako na furaha siku ya leo? Asanteni sana.
Amen.
Wangu ni machache. Nataka kumshukuru Mungu siku ya leo. Nataka tu nishukuru Mungu siku ya leo ambaye ametoa kuanzia Januari mpaka siku ya leo. Wengine saa hii wako tu hospitalini, wengine wamepata nafasi ya leo kuja kwa kanisa la Bwana. Lakini mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja. Yeremia anasema ipo siku hakuna mwenye atamwambia mwenzake atijua Mungu. Yeremia anasema hata wewe ukuwe mkubwa ama mdogo, hakuna mwenye atamwambia mwenzake atijua Mungu, kwa sababu mbinguni ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mbinguni ni ya kila mtu. Wengine wanafikiria, wanasema ati lazima waende waambie wazazi wako, ndio wazazi wako kama waenda kanisa ndio waende. Lakini Biblia inatuelezea vizuri sana. Sasa hivi tumebaki tu na siku chache tu, alafu tunafunga hii mwaka. Kuangalia mahali Mungu amekutoa. Sasa hivi wengine wako tu hospitalini. Hawajui watakuwepo, watamaliza hii miaka ama hawatamaliza. Lakini wewe uko hai, Mungu amekutendea siku ya leo, uko kanisa yake. Hiyo ni kitu kizuri sana. Asanteni sana.
Na Mungu mtakatifu. Kama ingekuwa ni mwanadamu angeaminiwa maisha yako, nikwambie ukweli kwamba haugeona hii Disemba ama kilele cha huu mwaka haugekiona. Lakini kwa ajili ya Bwana kuwa mwaminifu, kuwa mchungaji mwema, kuwa mlinzi, kuwa usalama wako, ndio maana tumefika mahali tumefika.
katika jina la Yesu Kristo. Na ningetaka tu pia niongeze jambo hili kwamba hakuna mlima hautapanda, hakuna makiwango ambapo hata mabonde hautateremuka, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe, atakuongoza na atakusaidia na atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ningetaka tusikie neno la Bwana na naamini tutabarikiwa. Kitabu cha Zakaria 2 mstari wa kwanza, tusome hivi polepole, tutafika pale 13 Mungu akitujalia, na naamini kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu. Kitabu ni cha Zakaria 2, Zakaria 2 inasema kwamba kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba la kupimia mkononi mwake. Tuendelee mstari wa pili. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Mstari wa 3. Natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Mstari wa 5. Naye akamwambia, nenda mbio ukamwambia kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya ninyi kama pepo nne za mbinguni, asema Bwana. Haya, e Sayuni, jiponye wewe ukaye pamoja na binti Babeli. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa boni ya jicho lake. Let us repeat this verse. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aiguza boni ya jicho lake. Tukiendelea, nafikiri hiyo chapter si refu, kama ni refu sana inafika 12 tukimalizia. Kwa maana tazama, nitatikiza mkono wangu juu yao, nao watakuwa mateka ya hao waliowatumikia, nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma. Tukiendelea, imba ufurahi, e binti Sayuni, maana tazama ninakuja, nami nitakaa kati yako, asema Bwana. Na mataifa wengi watajiunga na Bwana katika siku ile, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa kati yako. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwako. Na Bwana atairithi Yuda iwe sehemu yake katika nchi takatifu, naye atachagua Yerusalemu tena. Mstari wa mwisho, nyamazeni ninyi nyote wenye mwili mbele za Bwana, kwa maana ameamuka na kutoka katika maskani yake takatifu. Hebu turudi pale mstari wa 3 pule juu, turuke pale tuone ule mstari wa 3, kuna kitu ninataka hapo. Natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Tupigie Bwana makofi mazuri. According to the word of God, kama vile Bwana amesema, Neno hili linaongea kuhusu Yerusalemu, ama Mungu anaongea kuhusu Yerusalemu pale. Na Yerusalemu ni mji ambao watu wake ama watu wa Mungu walikuwa mahali pale, ama walikuwa wanakaa mahali pale. Lakini kukawa kuna uadui mkubwa, kukawa kuna watu ambao walikuwa maadui wao, walikuwa na mambo ambao walikuwa wanafanya katika wana wa Israeli ambao wao wenyewe hawangefurahia. Praise the name of the Lord. Lakini tunamshukuru Bwana. Biblia inasema kwamba mstari ule wa kwanza, akaona mtu ambaye alikuwa na kamba, na ile kamba ilikuwa refu sana, na katika ile kamba mahali tumesoma alikuwa anaenda kupima mji. Praise the name of the Lord. Kwamba kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Na mstari wa pili unasema, ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Praise the name of the Lord. Yule jamaa alikutana na malaika, alikuwa na kamba, alikuwa na kamba refu ya kuupima mji. Na katika ile kamba ambayo alikuwa nayo, malaika wa Mungu akakutana naye, akamuuliza, na wewe waenda wapi? Na tena kamba ni ya nini mkononi mwako? Ama unaenda kufanyia nini? Yeye akasema, ninaenda kuupima mji, nijue upana wake na nijue urefu wake. Praise the name of the Lord. Lakini yule mtu ambaye alikuwa anaenda kuupima, aliyekuwa anaenda kupima Yerusalemu, alikuwa hakuwa na nia nzuri, alikuwa hakuwa na nia njema, alikuwa nia yake ni mbaya, yalikuwa mipango yake hayakuwa mazuri. Lakini alipokutana na malaika wa Bwana, alimuuliza, wewe unaenda wapi na unafanya nini na kamba ni ya nini? Akasema, naenda kutumia hii kamba nikapime mji wa Yerusalemu, nikaupime nijue upana wake, nikaupime nijue urefu wake. Lakini yule malaika aliyekuwa anamuuliza maswali, kuna kitu ambapo hangeweza kumuuliza. Jambo ambalo hangeweza kumuuliza ni kwamba Yerusalemu, pale mstari umesema, haiwezi ikapimika, ama hana ruhusa kuipima Yerusalemu, na hana haja kujua upana wake, na hana haja kujua urefu wake. Hiyo haikuwa hoja kwake, haikuwa shida ambayo ilikuwa imsumbue. Yule malaika akashindwa kuuliza maswali, akashindwa kuuliza kile ambacho yule jamaa alikuwa anaenda. Sijui kana kwamba ni nguvu ilimshinda, sijui kana kwamba alikuwa mdhaifu, sijui kama huyu malaika alikuwa muoga, sijui kama huyu malaika alikuwa na jambo gani. Lakini kinachonifurahisha katika haya maandiko, walipokutana yule jamaa, baada ya kumwambia unaenda wapi na kamba ya hii yote refu unapeleka wapi, Biblia inasema ya kwamba alijibu yule malaika akamwambia, hii ni ya kupima Yerusalemu, ni ya kupima mji wake ujulikane urefu, ni ya kupima ule mji ujulikane upana. Lakini kuna jambo ule malaika ambayo hangemweze kumuuliza, ya kwamba kuna mambo hangeweza kumjulisha, ya kwamba Yerusalemu si ya kupimwa, Yerusalemu si jambo ambalo ni la kuwekewa kamba ijulikane upana na urefu wake, maana ni zaidi ya vile Yerusalemu inaonekana, ni zaidi ya vile macho yenu inajua, ni zaidi ya vile mnaona Yerusalemu inatoshana, ni zaidi ya vile mnaona ule Yerusalemu urefu wake. Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaona hivyo, na Biblia inasema aliyekuwa anaongea na yule malaika na yule jamaa alikuwa na kamba, kukatokea malaika ambao alikuwa mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Na malaika aliyetokea wa pili alimwambia yule jamaa na yule malaika pia akamwambia simama. Kile kitu ambacho hakuambia, Biblia inasema ndipo nikasema unakwenda wapi? Akaniambia ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Mstari wa 3 twende mpaka wa 4. Natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine, akatoka ili kuonana na yeye. Haleluya! Malaika wa pili alikuwa anatoka, alikutokea tu jambo moja, alitokea tu kwa sababu ya jambo moja, waonane na huyu malaika ambaye alikuwa wa kwanza, na waonane na huyu jamaa ambaye alikuwa na kamba ya kwenda kupima ule mji. Biblia inasema akamwambia, naye akamwambia nenda mbio ukamwambia kijana huyu, haleluya, Enda pia ukamwambia kijana huyu ya kwamba na kusema Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Praise the name of the Lord. Bwana akasema atakuwa ukuta wa moto. Yani jamaa yule ambaye alikuwa na kaba akafikiwa na huu ujumbe ya kusema kwamba Yerusalemu si ya kupimwa, na akaulizwa maswali, unaenda wapi, unatoka wapi? Akasema yeye kwenye anatoka, akasema kwenye chenye anaenda kufanya. Lakini katika safari yake na katika jiani, malaika wa pili akatokea akamwambia, asema Bwana, Yerusalemu Jehova anasema kutaweza kuongezeka baraka zake. Yaani wale watu wako na mifugo pale, wale watu ambao wako na kondoo, Biblia inasema hazitahesabika, maana zitaongezeka ziwe nyingi. Baraka ambazo zitakuwa mahali pale si za kupimwa, maana zitaongezeka na ziwe zaidi kuliko mawazo ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Aliyekuwa anazunguka, malaika wa pili akaja na ujumbe ambao aliupatia yule jamaa, aliyeupatia yule mtu ambaye alikuwa na kaba, ambaye alikuwa na malaika mwingine, na kuna mambo hangeweza kumwambia. Ninasema kwa jina la Yesu, malaika ambaye amesimama na wewe kwa mwaka wa 2025, na kuna mambo hakukujulisha, kuna mambo hakukuambia, ninaomba mbingu ikakutumie malaika wa pili atakayetembea na wewe mwaka wa 2026, akujulishe habari yote, akujulishe mahali utafanikiwa, akujulishe njia ambayo utaipitia, akujulishe mapenzi ya Bwana, akujulishe kile Mungu anataka ufanye, akujulishe mahali unafaa kupitia, kisha awajulishe maadui ambao huwa wanakuja na kaba, ambao huwa wanakuja na katazi, ili kwamba wapime maisha yako, wapime kile Mungu anafanya, wapime mapato ambayo unayaona, wapime kile Mungu ambaye amekufanyia. Mungu atakuma malaika wa pili wa 2026 ambie wale ambao wako na kaba, wale ambao wanapima familia yako, wale ambao wanapima biashara, wale ambao wanapima mambo yako, Mungu atawanyamazisha, atawaambia hivyo mnaona sio hivyo, hizo vitu mnaona sio hivyo, ni zaidi ya vile ambavyo macho yenu inaona, ni zaidi ya vile ambavyo nyinyi mawazo yenu inafikiria. Katika jina la Yesu Kristo, kwa maana mawazo yetu na ya Mungu yametegana, yako mbali kama vile juu na mbingu zimetegana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yule malaika wa pili akatumwa akamwambia jamaa na kamba, Yerusalemu Mungu anasema ataizingira na moto, na yeye ndiye atakuwa ukuta wa moto, ataweza kuifunika, ataweza kuizingira, hakuna kitu ambacho ataruhusia adui kuingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hataruhusu maadui waingie. Biblia inasema haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya ninyi kama pepo ile za mbingu, asema Bwana. Pigia neno la Bwana makofi. Haleluya. Wale ambao walikuwa tayari, wale ambao walikuwa wamejipanga, wale ambao walikuwa kila kitu wafanye ili wajue mambo yako, ili wajue maisha yako, ili wajue mipango yako, ili wajue maono yako, ili wajue kwamba mahali Mungu anakupeleka, Mungu atawafunika, atawazuilia. Haleluya. Atakuja katika ukuta wa moto, atakuja asimame mbele yao, awaambie hivyo mnaona sio hivyo, hivyo ambavyo macho yenu inaona sio hivyo, jinsi mnavyoelewa huyu jamaa sio hivyo, jinsi mnavyoelewa katika hii familia sio hivyo. Mungu ako na makusudi, Mungu ako na mipango mikubwa, sio kama vile mnaona. Atawanyamazisha, waambie hamtapima Yerusalemu, hamtapima Yerusalemu kwa kamba ambao mmebeba, hamtapima Yerusalemu. Ninasema kwa jina la Yesu, waliobeba kamba, waliobeba vitu vya kupima, ili kwamba wapime maisha yako, ili kwamba wapime imani yako, ili kwamba wapime mahali Mungu anakupeleka, hawataweza kupima, hawataweza.
Yehova Mungu anasema yule jamaa hakuwa na nia nzuri, yule jamaa hakuwa na mipango mizuri, mipango yake ilikuwa mibaya, mipango yake haikuwa mapenzi ya Bwana. Ndipo malaika wa kwanza akatumwa akasimama mbele yake, lakini kuna jambo hangeweza kufanya. Yule malaika wa kwanza kuna kitu ambao hangeweza kufanya. Hangeweza kuambia yule jamaa asimame, hangeweza kumuuliza unaenda wapi, hangeweza kumuuliza unaenda kufanya nini, hangeweza kumwambia hiyo sio mapenzi ya Mungu. Lakini malaika wa pili wakati alifika, aliweza kuyaweka mambo wazi. Alimuuliza unaenda wapi, na jambo hili unabeba kamba hii ni ya kufanya nini? Na kisha akaambiwa asimame. Malaika wa pili akamwambia, Yerusalemu sio hivyo unaiona, Yerusalemu sio hivyo unaijua, Yerusalemu sio hivyo macho yenu inaona. Biblia inasema, Mungu anasema kondoo za huko zitaongezeka, mifugo ya huko itaongezeka. Chochote mnaona ndani ya Yerusalemu, hata kama ni kidogo, hata kama mkiweka kwenye uzani mtaweza kuona ama kuona vile inatoshana. Mungu anasema yeye ndiye ataongeza, na kile ambacho mnaona kikiwa kidogo, Bwana yeye ataweza kujumulisha katika jina la Yesu Kristo. Saa zingine macho yetu ikiona haiwezi kaona mapenzi ya Bwana, lakini tunapoangalia tunajua ya kwamba kile ambacho tunaona kuna kitu kingine zaidi ya hivyo tunaona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika akaambiwa na Bwana, akaambiwa na Bwana, Jehova yeye mwenyewe atakuja izingire Yerusalemu, atakuja awe ukuta wa moto katika Yerusalemu, na hakuna mipango yeyote ambayo inapangwa na maadui itaweza kuingia Yerusalemu. Akasema yeye atakuwa moto. Yerusalemu ya siku ya leo, Yerusalemu naozungumza mambo yake ni ile ndoto ambayo uko nayo, ni ile maono uko nayo, ni ile kitu Mungu ameweka ndani yako ambao iko na maadui wengi ambao wanaiwinda kila siku, wanaitafuta kila siku, wanatafuta jinsi watakavyo kupima waone venye watakutega, wakupima waone mahali watakumaliza, wakupima waone mahali watakuwekea mitego, wakupima waone mahali watakufungia. Lakini kabla hawajafika na kabla hawajakuja mahali pale, Bwana atasimama mbele yao, atasimama na wao na awaambie, haya hautampima huyu dada, hautampima huyu mchungaji, hautampima huyu mzee, hautampima huyu mtoto, hautapima hii biashara, hautaipima hii maono, hautaipima hii mipango, hautaipima. Hata kama unaona yakiwa dogo, imeandikwa kitabu cha Habakuku ya kwamba tuandike maoni yetu kwa herufi kubwa, kwa maana itakuja kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamaa aliweza kushangaa kwa maana alikuwa amebeba kaba. Yeye kaba yake alikuwa naona itafika Yerusalemu mwisho na iende mpaka ule mwisho, lakini kaba yake hata kama ilikuwa inatosha kupima umuji, Mungu akamwambia hautaupima. Ninasema kwa jina la Yesu, kuna watu wanaona wako na uwezo, kuna watu wako na mipango, yani wao wakiweka mipango yao inaweza faulu ikakumalize, inaweza faulu ikakuangushe, inaweza faulu ikakuleta upeleke hospitali, lakini hata kama yao inatoshana, hata kama uwezo wao unatoshana, Jehova atasimama mbele yao na awaambie enough it is enough. Yerusalemu si ya kupimwa, huyu dada si wa kupimwa, huyu mzee si wa kupimwa, hii kanisa si ya kupimwa, huyu mchungaji si wa kupimwa, haya maono si ya kupimwa. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu hapa si ya kupimwa. Alisimamishwa njiani, akaulizwa unaenda wapi? Safari yake ikaishia hapo. Ninaamini kwa jina la Yesu, maadui wote ambao wamebeba kaba, wameweka kaba kwa bag, wamebeba mipango yao ili wakuje wapime venye watakumaliza ama watakuhangaisha. Enough it is enough. Kilichoshindikana kwa malaika wa kwanza, malaika wa pili alikuja akaweza kufanya kila kitu. Mstari wa 6 umesema namna gani? Haleluya. Tusichoke kusoma hiyo neno. Mstari wa 6 umesema, haya haya, ikimbieni nchi kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi Nimewatawanya ninyi kama pepo nne za mbingu, asema Bwana. Wale ambao walikuwa na mipango mibaya, wale ambao walikuwa wamebeba hizo kamba, wale ambao walikuwa na hizo plan za kumaliza ili kwamba wajue Sayuni, wale ambao walikuwa na hizo nia, ikiwa ni nia ya warogi, ikiwa ni nia ya maadui wako, ikiwa ni nia ya marafiki, ikiwa ni nia ya mtu yeyote, Biblia inasema haya mawazo, hiyo mipango yote, hiyo njia ambazo wanapitia, Bwana atawatawanyisha, atawafaraganyisha mawazo yao katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba neno la Bwana litimie ya kwamba ni mimi Bwana ninayepatia muhimu yule ambaye ni wa kutengeneza silaha, ninampea ujuzi wa kuzitengeneza. Lakini anasema in the book of Isaiah, lakini hakuna silaha yoyote ambayo imepangwa kinyume na wewe itaweza kufaulu kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli jamaa alikuwa tayari, jamaa alikuwa na kamba yake, alikuwa amejitayarisha vilivyo, lakini Bwana akamwambia, malaika wa pili akamwambia, simama hapa. Haleluya. Simama hapa, hautaendelea. Simama hapa nikuambie, Yerusalemu sio ya kupimwa. Haleluya. Na vile mnavyoiona ikiwa dogo, vile mnavyoiona kama haiwezekani, kwa Mungu mambo yote inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwa jina la Yesu, wale ambao wamejaribu kukupima 2026 wapatane na malaika wa pili, wapatane na malaika wa pili ambaye atawasimamisha kwa barabara, atakayewasimamisha usiku, atakayewasimamisha asubuhi, atakayewasimamisha mchana, atakayewasimamisha jioni, hata kama ni wakati wewe haujajisikia, yani haujakesha hata kiroho, bado yule malaika atashuka awaambie wasimame. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa pili akashuka, akaweza kumsimamisha na mambo yote ikakuwa salama. Hebu turudi tena kwa hilo neno, hiyo tu mstari wa 6, na tutabarikiwa in Jesus name. Kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Inayotoka kwangu mimi, asema. Mipango yako iende vizuri, mambo yako ndio iende vizuri. Haitatoka kwa wanadamu, haitatoka kwa marafiki, haitatoka kwa wanaokupenda. Biblia inasema mambo yote itatoka kwake, asema Bwana. Atakufikishia baraka, atakufikishia urithi wako, kile ambacho ni chako hata kipeana kwa mwingine. Ninasema kwa jina la Yesu, kabla mwaka huu haujaisha, ikiwa leo tarehe 29, Mungu asimamishe malaika wote waliolemewa kwa maisha yako, atume malaika wa pili atakayewasimamisha maadui wa kila aina, waganga wa kila aina, wenye wivu wa kila aina, hata kama wako na uwezo, hata kama wako na uwezo, hata kama wako na nguvu ya kupima maisha yako, wajue mapato yako. Mungu tu awasote kwa kidole, awaambie hata kama mapato ni kidogo, Yerusalemu sio ya kupimwa, Yerusalemu sio ya kujulikana. Haleluya! Kuna wakati watajaribu kujua resources zako, wajue income yako inatoshana aje, wajue kile ambacho unapata kinafika kiwango gani, lakini Bwana atakuwa amewaonya. Hakuna siku atakuwa na hesabu kamili ya ile pesa uko nayo kwa banki, ya ile pesa uko nayo kwa simu. Hakuna siku atakuwa na hesabu kamili ya ile pesa unapeleka banki, kwa sababu Bwana atakuwa amewasimamisha awaambie ya kwamba Yerusalemu sio ya kupimwa. Haleluya! Patia jirani high five, mwambie Yerusalemu sio ya kupimwa. Mwambie nimepimwa sana, lakini sitapimwa tena, nitasimama kwa jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 7, hatuna haraka. Mstari wa 7 unasema haya haya. Unaposikia kitu haya haya, Ni kama sasa everybody must be ready. Hallelujah. Wale wenye kukimbia, unaposikia referee akiwa pale amesema haya haya, so huwa anakuambia anytime anaweza fyatua riadha uanze kuondoka. Sasa hapa inasema haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya ninyi kama pepo nne za mbinguni, asema Bwana. Amen. Maadui wako wale ambao wanakupangia vibaya, wale ambao huwa kila wakati wanaona kama watafaulu, wanaona kama watafika, wanaona kama watakuweza, wanaona mbinu zao zote hakuna hata moja itakosa kukunasa. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu atawapigia, atawaletea upepo tu awapulize, wataenda katika kona nne za dunia. Yaani nia yao itagawanyika, mipango yao itagawanyika, kile ambacho wanapanga kinyume kitagawanyika, ili kwamba lile neno tumesoma litimie. Hakuna silaha imepangwa kinyume na wewe. Haleluya! Itaweza kufaulu na kuna uhuru kwa kazi yake. Twende katika huu mstari mwingine. Amen. Haya, sinaona hii imerudiwa tena. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna kitu unaposikia haya, kuna kitu itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, haya, e Sayuni, jiponye wewe ukae pamoja na binti Babeli. Mstari wa 8. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafuta utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awaguzaye ninyi aiguza boni jicho lake. Aiguza nini? Boni jicho lake. Watakaye kugusa, watakaosimama wapigana na wewe, watakaojaribu kukuangusha, watakaojaribu kukutega, watakaojaribu kukupangia mabaya, watakaojaribu, Mungu anawaambia wajisaidie. Hapa Kaguru mguuni po. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa bio, itakuwa kuangushwa, watu watatoroka wakianguka katika njia, wakitorokea mapenzi yako, wakitorokea kile ambacho walikuwa wanataka kuangusha, ili kwamba wasije wakajua walikuwa wanataka kuangusha kile ambacho Bwana ameanza, wasije wakaelewa ya kwamba aliyeolewa Alfa na ndiye Omega, na aliyeanza ndiye atakayemalizia. Jina la Bwana liweze kupewa sifa. Jehova Mungu akawaambia, nitang'ang'ana na wao, nitawapiga katika pigo, na nitahakikisha ya kwamba wao wenyewe wajisaidie, kwa sababu lazima wataachana na Yerusalemu. Hey, lazima wataachana na wewe, lazima wataachana biashara yako, lazima wataachana na kile ambacho umepanga, lazima wataachana na maono yako, lazima wataachana na plani yako, kwa maana Mungu ni mpango ambaye ako nayo. Haleluya! Atawaondoa mbele yako, atawapiga mateke, wengine watapigwa. Haleluya! Biblia inasema wakaambiwa, haya, jisaidie because the Lord is coming. Tusome hiyo mstari tena. Nataka Baba Blessing aelewe hii kabisa. Rudi kwa hiyo mstari tafadhali, na tutabarikiwa in Jesus name. Inasema namna gani? Amen. Hebu niulizie jirani, wewe umepimwa na wangapi mwaka huu? Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafuta utukufu. Hebu shikilia hapo my producer. Ndio Mungu atafuta utukufu wake. Amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye atawagusaye ninyi aiguza boni ya jicho lake. Mungu atatafuta utukufu na wewe. Mungu atatafuta sifa zake na wewe. Mungu atatafuta, atakuinua tu. Hey!
Amenunua plot, kama ni huyu ambaye anafanya hivi, kama ni huyu ambaye ametenda haya. Oh, haleluya! Bwana atatafuta sifa zake kwa matendo yake maishani mwetu. Yaani watu watakuwa wanatoa ushuhuda, wanasema kama ni Charity, kweli kuna Mungu. Atatafuta utukufu na wewe. My friend, Mungu atatafuta utukufu na wewe. Watu wao wakisema, Kai, kama huyu ndiye Mungu amemfikisha hapa, hakuna mtu Mungu hawezi bariki. Mtasema amen. Mtasema amen kule nyuma. Haleluya. Mstari, Mungu akaapa akasema, nitajipea utukufu na Yerusalemu. Na Yerusalemu si jambo lingine, si mtu mwingine, ni wewe. Haleluya. Na hapa mwisho ikasema Mungu akasema, akuguzaye wewe, atakaye kusoota, atakaye kuduga kwa kidole, atakaye kufanyia pigo, atakaye kutusi, atakuwa anaguza boni, atakuwa anaiguza boni ya jicho lake. Nani? Haleluya. Haleluya. Nani anaweza guza boni ya Mungu? You know this kakitu ya katikati jicho tunakaitagaje people? Ama what do you call it in kidogo? Haleluya. Atakayeguza hiyo boni ya jicho lako, yani akuguze wewe mchungaji Patrick, atakuwa ameguza boni la Mungu na Mungu atadiru na yeye. Ati umesema aje? Perpendicular na hiyo ingine kakabona sere. Mungu atadiru na yeye kivisasa. Watakao kupiga, watakao jaribu kwamba watakutega wakuangushe, Bwana atadiru na wao. Bwana Yesu asifiwe. Twende huo mstari mwingine. Haleluya. Malaika wa kwanza alikuwa mpole. Malaika wa kwanza hakuwa na haraka. Malaika wa kwanza alikuwa mgumu kuuliza maswali. Lakini malaika wa pili si maswali, alikuja na nguvu mara pili. Alikuja mpaka akasema no safari kuendelea, no journey, hautaendelea. Simama hapa. Biblia inasema mstari wa 9. Kwa maana tazama, nitatikiza mkono wangu juu yao. Haleluya. Mungu atafanya mkono wake autikize hivi juu yao. Nao watakuwa mateka ya hao waliowatumikia, nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Nao watakuwa mateka ya hao waliowatumikia. Hii hapa ni mpira, game igeukane. Tunaelewana? Wale ambao walikuwa wamepiga bao nyingi, mpira igeukane. Wale ambao hawakuwa na mabao wakoboe mabao na waongeze. Yaani wale ambao walikuwa wanatawala wengine, walikuwa wamefinyiliwa na wengine, Mungu awapatie nguvu zaidi. Wale ambao walikuwa wanatawatawala kwa nguvu, kwa lazima, Mungu awape nguvu wafanye zaidi. Waliokuwa mateka kwa hao, waliokuwa mateka kwa wale ambao walikuwa wanafinyilia, Mungu awapatie nguvu zaidi. Wale ambao walikuwa wanatawala watawaliwe. Wale ambao walikuwa kusema nao waambiwe. Wale ambao walikuwa na nguvu wanyang'anywe. So ikuwe wale ambao hawakuwa na nguvu wamepata nguvu. Ni nani huyo ninayehubiria? Imagine ni nyinyi. Ni wewe nahubiria. Ya kwamba kiwango ya kwamba unaona watu ambao wako na nguvu kuliko wewe. Yaani unaona watu wako mbele yako sana. Unaona watu hawa wamekushinda. Mungu anatakupatia ile kitu inaitwa overtaking speed. Overtaking speed ambayo ilipata Elia, alikimbia mbio akashinda mtu ambaye alikuwa na farasi. Tunaelewa farasi ni ya mbio, tunaelewa farasi ni ya kukimbia, lakini wakati Elia alipata ile anointing ya kukimbia, ile overtaking anointing, alipita farasi kama imesimama. Bwana akasema pale na watu wa Yerusalemu, waliokuwa juu yenu Mungu atawaweka juu zaidi, waliokuwa wanawafinyilia Mungu atawapatia nguvu na nyinyi muwafinyilie, waliokuwa wanawatawala Mungu atawapatia nguvu nanyi muwatawale. Hey! Mnaelewa hii?
Mungu atawapatia nguvu mfanye vitu kitofauti, vile ambavyo ilishindikana, vile ambavyo iliwashinda, kwa sababu wakati ule mlikuwa mnatumika katika utumwa. Yaani Mungu akupe nguvu, akunasue katika utumwa, akupe nguvu yaliyokushinda iwezekane, yaliyokulemea iwezekane, iliyokuwa kwako haiwezekani iwezekane, iliyokuwa kwako imekushinda iwezekane. Hapo ndipo Mungu atajipatia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Atajipatia ushuhuda, kwa sababu kama hawatasema sio Mungu, sijui watasema ni nani. Mungu atatafuta ushuhuda na macho yao watakiwa wanaona washindwe. Is this possible? Na wao nawaambia ya kwamba kwa Mungu mambo yote inawezekana. Mstari wa 10, guza mtu mpatie high five, mwambie Mungu atakupa nguvu zaidi. Haleluya. Atakuinua zaidi ya maadui wako. Unajua adui anaweza kuwa kona nguvu. Am I saying? Akuwe na nguvu kila wakati, akikutega anakuangusha. Kila wakati mkichukuana miereka anakuangusha. Kila wakati mkianza kusukumana wrestling anakuangusha. Lakini Bwana akasema nitakupa nguvu kilichokuangusha chini nawe ukiangushe. Haleluya. Tunaangusha shida zote, tunaangusha magonjwa yote, tunaangusha laana zote, tunaangusha kila nguvu ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Hapa Biblia inasema imba ufurahi, e binti Sayuni. Wewe imba binti Sayuni, imba hata kama kuna mipango, imba hata kama walikuwa na nia, wewe imba e binti Sayuni, maana thikĩrĩria, tazama ninakuja nami nitakaa kati yako, asema Bwana. Hebu imagine Mungu anakuja akaage kwako. Haleluya. Akuye anakuja anakaa kwako, anaweza toshea kwa nyumba yako, anaweza kutoshea kwa hiyo table room, anaweza toshea kwa hiyo bedroom. Akikuja anakupanua, anakuongeza, anakubariki, anaweka territory zako zinapelekwa kule mbele ya Githurai. I wish somebody angesema amen. Hallelujah. Biblia inasema, hebu turudi hapo. Sayuni imba, hata kama umefinyika imba, hata kama kuna mashida imba, kwa maana Mungu anakuja. Inasema imba ufurahi, e binti Sayuni, maana tazama ninakuja nami nitakaa kati yako, asema Bwana. Atakaa kwako. Hebu imagine Mungu anakaa kazini, mganga atakaa, wenye wivu watakaa, wenye kisirani watakaa mahali Mungu yuko. Mtanijibu. Wenye kisirani watakaa mahali Mungu yuko. Wanaokupangia mabaya watakuja wakati Mungu wako hapo. Mungu atawasoota kwa kidole, atawapiga. Biblia inasema mahali tulisoma mstari wa 4 ya kwamba watatafuta msaada wao wenyewe wa kujisaidia wakikutorokea wewe. Wataenda mbio, wataenda mbio wakitafuta msaada wa kutorokea mtu ambaye walijaribu kusukuma anguke. Kisha Biblia wakajipata wao wenyewe ndio wanateguka, wanaanguka. Kuna mstari kama huyo katika Bible, I think Psalms 53, kwamba waliokuwa na nia mbaya, walionisukuma nianguke, wanile nyama zangu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, wao ndio waliteresa wakaanguka. That is what God will do in your life. Those who are chasing you, those who are pushing you, ili kwamba uanguke usije ukasimama, Mungu atadilu na wao. Amina. Hallelujah. Hebu turudi hapo mhiyo mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Sio tumalize hii ibada saa 12. Biblia inasema imba. Hebu patia mtu high five, mwambie imba. Umwambie kwa sauti, we imba. Hey, patia huyo mwingine high five, mwambie imba. Hey. E binti Sayuni, maana tazama ninakuja nami nitakaa kati yako, asema Bwana. We anza kuimba. Ambia jirani anza kuimba. Anza kuwa na wimbo mpya. Anza kuwa na ushuhuda.
Anza kuwa na kitu kingine, maana Mungu anaja na akikuja ataharibu hadithi yako yote from when you were born until today. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa mwingine unasema namna gani? Amina. 11. Na mataifa wengi watajiunga na Bwana katika siku ile. Na usiondoe hapo. Na mataifa wengi, wale ambao walikuwa na kupiga, wale ambao walikuwa na nia, wale ambao walikuwa na pita na kamba ya kukupima, baada ya Mungu kuwamaliza nguvu, baada ya Mungu kuwanyima nafasi, Biblia inasema na mataifa wengi watajiunga na Bwana katika siku ile. Yaani watakuwa upande wa Mungu, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa kati yako, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwako. Huu ndio ujumbe wangu wa this year 2025. Kuna wengine hatutaonana, pengine tutaonana next year 2026, but my message is God will give you another grace. Hallelujah. To overturn chochote kilichokushinda kwa maisha yako, chochote kilichokuzuilia, chochote kilichosimama kinyume, Mungu akupatie nguvu ukishinde uende the other side. Amina. Amen. Nami nitakaa. Rudisha ama niende polisi. Nami nitakaa kati yako, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwako. Baada ya haya mambo yote kutendeka, utajua kweli ujumbe niliousikia mwisho wa 2025 umenifariji, umenipea nguvu, umenifanya nione kuna njia na kuna ushindi wangu. Mstari wa 12. Mstari wake wa 12 nasema, na Bwana atairithi Yuda iwe sehemu yake. Bwana atairithi Yuda iwe sehemu yake katika nchi takatifu, naye atachagua Yerusalemu, atachagua Yerusalemu, atachagua Yerusalemu. Haya, hapo kwa tena simseme na nguvu. Atachagua Yerusalemu, atachagua Yerusalemu. Kama ulikataliwa utachaguliwa. Kama hautapata utapata. Kama kuna kitu ilikukataa itakukubali tena. Kama kuna vitu ilikaa mbali na wewe itakuwa karibu na wewe. Hey! Kama kuna mtu alikusaliti atakuwa anakuja kujiunga na wewe, atakuja kutoa ushuhuda na wewe, atakuja kusema Mungu wako anaweza. Haleluya! Yerusalemu umechaguliwa. Hata kama nilikosa mara ya kwanza, Biblia imesema mara ya pili Mungu atanichagua. Hallelujah. Tell your neighbor, I'm not rejected. I'm chosen by God. Hallelujah. It is recorded in the book of Romans. For there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. And it is also written in the book of John, I think 15:16. Kwamba Biblia inasema ni mimi niliyowachagua. Ni mimi niliyowachagua, sio nyinyi mliye. Hebu tutafutie hiyo andiko. John 15:16 au 16:15. It is I the Lord, I chosen you. Amen. I chosen. Ni mimi Mungu niliye kuchagua. Biblia inasema Yerusalemu itachaguliwa tena. Those who ambao wanafikiria you are rejected. No. Twende katika Injili ya Yohana. John 15:16. John 15:16. Hallelujah. Biblia inasema you did not choose me. Who said so? Who said so? Jesus. You did not choose me, but I choose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in heaven, in my name, he may give you. Hallelujah. Nani aliyekuchagua? Nani aliyekuchagua? Nani aliyekuweka? Mungu anasema Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nitaweka muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Hey! Matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni, moheo mupewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, matunda yenu yapatapata kukaa. If you have your Bible you can underline kukaa. Kama kuna vitu tunaweza fanya, kama tunaweza fanya lapi, tunaweza fanya sahihi wimbo ya lapi na kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu sema kukaa. Sema kukaa. Baraka yako itakuwa ya nimokwaria mtaongea. Haleluya. Baraka yako itakuwa ya pesa yako itakuwa ya kukaa, na unasema na sauti. Afya yako itakuwa ya maisto, watoto wako watakuwa wa, haitakuwa for the time being, it is kukaa, it is permanent. Bwana Yesu asifiwe. Whatever God has done in your life, kile Mungu ambaye amefanya kwa maisha yako, it will be permanent, not temporary. What God has given you, it will be permanent, not temporary. They wait for that ili kwamba iondoke ama isikue ama waibe ama watoe, lakini Bwana atasimama waambie, ni mimi niliyefanya hivi, kaeni mbali. Kama hamtakaa mbali, mtajisaidia, maana nitawakimbiza. Na Mungu akianza kuwakimbiza maadui wako, atawapeleka unyo unyo mpaka watajuta, kwa nini tukamkimbiza huyu? Ukitaka kujua habari zaidi, uliza kama Farao anaweza patikana, umuulize kile ambacho kilifanyika alipokuwa anapata wana wa Israeli. Praise the name of the Lord. Gharika aliona kama njia ya wana Israeli ndio yeye atapitia, atatoshea ili kwamba aende akawarudishe, lakini asije akajua alikuwa anaweka kidole kwa boni la Mungu. Watakaosimama wapigane na wewe ni kidole watakuwa wanaigiza kwa jicho lake Bwana, na Mungu atawapiga, atawapiga, hey, atawapiga. Mungu atawapiga hawa in Jesus name. Mstari wa 11. Hallelujah. There is a verse I need from Psalms 53. I think you look for me later as we read this one. Na mataifa wengi watajiunga na Bwana siku ile, nao watakuwa watu wangu, nami nitakaa kati yao, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwako. Tuthie 12. Twende 12 tukimalizanga. Na Bwana atairithi Yuda iwe sehemu yake katika nchi takatifu, naye atachagua Yerusalemu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utachaguliwa na Mungu. Kama ulikuwa unapata pesa nyingi, siku hizi haupati. Kama ulikuwa kuna mambo Mungu alikuwa amekupea uwezo na siku hizi hauna huo uwezo, Mungu atakupa uwezo mwingine tena, ili kwamba yale mambo yaliyokushinda uliyokuwa unayafanya zamani yakashindikana, akupe nguvu ya kuyafanya kwa kishindo. Amen. Mstari wa 13. Nyamazeni ninyi nyote wenye mwili. Nyamazeni ninyi nyote wenye mwili mbele zake Bwana. Mukireki. Kwa maana ameamuka. Nani? Bwana. Kwa maana amefanya nini? Nyamazeni. Mmewahi kuona tukiwa shule kule, shule ya msingi class 3, 2, 4. Kama mnaona mwalimu anakuja, ulikuwa unasikia prefect, kwa sababu is the answerable of noise making the class. Anaambia watu please nyamazeni, mwalimu headmaster ama deputy anakuja. Sasa hapa ni kuhatarisha, ni ujumbe wa mtu ambaye anahatarishwa. Nyamazeni ninyi nyote wenye mwili, wale watu wenye kiperepere, kimdomo mdomo, wale watu wanasema mabaya, Wale watu wanakutusi, wale watu wanakudharau, yale watu wanaongea maneno mabaya, wanyamaze ninyi nyote wenye mwili. Na hiyo mwili yenu ni mchanga tu mbele za Bwana, kwa maana ameamuka.
Mbeleni ukisikia mtu anaambiwa amefanya nini, ameamuka, si ni kumaanisha alikuwa ameketi chini? Haya, pastor, ukisikia Mungu, watu wanasema Mungu ameamuka, si ni kumaanisha alikuwa amekaa chini? Akiamuka sasa anasema ashaamuka, kila kitu sasa mnyamaze. Vile mlikuwa biashara yenu ifike mwisho, kile ambacho mnapanga kibaya kifike mwisho. Jehova ameamuka. Hey! Bwana kwa maana ameamuka na kutoka katika maskani yake takatifu. Ashaamuka katika kiti chake cha enzi na maskani yake takatifu, ilikuja aende adiru na wao, apigane na wao, awasukume waliokusukuma, awaangushe waliotaka kukubaliza, awashinde nguvu waliokushinda, akuongeze mwendo zaidi, upate zaidi tena, ubarikiwe zaidi katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu hawezi akakubali moyo wa mwenye haki uliwe ama umalizwe na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwenye haki, I think in the book of Proverbs. Hebu rudi hapo ulikuwa. Rudi tu hapo kama unanisikia. Amen. Hiyo ulikuwa umeweka. Oh good, this is what I wanted. Psalms 53. Mpumbavu husema moyoni hakuna Mungu. Ni mjinga tu anaweza sema kwa moyo wake hakuna Mungu. Aha. Ni wafisadi na wametenda mambo ya kuchukiza, hakuna atendaye mema. Tuendelee tu. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye hekima amtafutaye Mungu. Mstari wa 4. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wafanyao maovu hawajui walao watu wangu kama walavyo mkate? Hawakumuita Mungu. Hapo waliingiwa na hofu, pasipo kuwapo hofu, maana Mungu ameitawanya mifupa yake. Aliyekuhusuru umewatia aibu, kwa sababu Mungu amewadharau. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Mungu awarudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahia. Twende. Continue. Imeisha. God bless you. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. How many are blessed? How many believe that that word will work in your life? Wangapi wanaamini hilo neno litafanya kazi kwa maisha yako katika jina la Yesu? Bwana Yesu asimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame ndio tuweze kuomba na tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana,
Kanisa limtumainio Bwana, limtumainio Bwana, kanisa limtumainio Bwana.
limtumainio Bwana, kanisa Bwana.
Fungua kinywa chako kwa dakika mbili, mwambie Bwana ni asante kwa neno lako, ni asante kwa hili neno la kiunabii. Imebakia siku kama mbili tatu mwaka uishe. Ambia Bwana tu ni asante kwa huu ujumbe, kwa maana kuna kitu Mungu atatenda. Atasukumana na wale ambao walikuwa wanasukumana na wewe. Mahali alikuwa amenyamaza, Mungu amesema ataamuka. Hata nyamaza maadui wakati wanakupiga.
Hata nyamaza wakati unaumia, hataendelea kuketi na kukaa mbali na wewe wakati unamuita kukaribie. Yeye atakuitika, atakukubali. Yeye atakukaribia na akaribia maisha yako, atakaribia watoto wako, akaribia biashara yako. Kwa muda kidogo Bwana atasimama. Kwa muda Mungu atatoka mahali pake pasiri na ainuke katika kiti chake, aje na atende mambo mema kwa maisha yako, atende mambo mema. Ataamuka mahali alikuwa amekaa, ataamuka mahali alikuwa amejificha, akuje apigane na wewe, akuje alete ushindi kwa maisha yako, akuje alete ushindi kwa biashara, akuje alete ushindi kwa moyo wako, akuje alete ushindi kwa roho yako. Ataleta ushindi mahali unafanya kazi, ataleta ushindi kwa familia yako, ataleta ushindi mahali unaumia, ataleta ushindi mahali ambapo uko na kilio katika moyo wako, ataleta ushindi na ushuhuda mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi, asante mfalme wa wafalme, tunakupa sifa, tunakuinua, tunasema ni asanti Bwana. Bwana tunasema ni asanti Bwana, tunasema ni asanti Bwana, tunasema ni asanti. Waliokuwa wanatupinga, waliokuwa wanatunyamazisha, utatupa nguvu tuwanyamazishe, utatupa nguvu tuwashinde, utatupa nguvu Bwana tukaweze kuwapita katika jina la Yesu Kristo. Shida ambayo ilikuwa inatupiga, utatupa nguvu tuigonge na tuwe matajiri katika jina la Yesu. Ukosefu wa ajira ambao ulikuwa umetukosa, tulikuwa umetupiga, sasa tutainuka na tupate kazi na tupate ajira, tupate biashara. Hey! Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, simama na watu wako, simama na huyu mama, simama na huyu mzee, simama na watu wako, simama na maisha yetu, simama, simama libashatakazeria, simama Bwana woradabasheketeria. O Bwana wa majeshi, simama, simama waone ulikuwa pamoja nasi, simama waone hatukuwa tumeshindwa, simama waone hatukuwa tumelemewa, simama waone hatukuwa tumeisha, simama waone hatukuwa wajinga, simama waone si kwa nguvu yetu, simama waone ni wewe Jehova. Simama, simama ribashatazeria. O Jehova, ni asanti Bwana, tunasema asanti. Falme wa falme, tunasema ni asanti. Ukisimama kila mdomo utanyamaza, kila kelele Bwana litanyamaza. Ukisimama chochote kilichosimama kinyume lazima kitanyenyekea, lazima kitakaa kitako kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya mamlaka, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya upendo. Jina lako Bwana liinuliwe, jina lako Bwana litukuzwe, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tupige makofi ya juu mbele za Bwana. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Tuwaache watu wa online, YouTube na Facebook, tuwaambie Bwana wabariki. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kututazama. Asante kwa sababu mmetusikiliza. Mungu awabariki. Kwa vizuri ama kwa mema, inaweza kuwa pale katika YouTube unaweza subscribe. Enda pale utufollow kwa Facebook Reverend Boniface Muchoki, na utabarikiwa katika jina la Yesu. Ukienda kule kwa TikTok utapata Boniface Muchoki, bado hata huko tuko, na utabarikiwa kwa jina la Yesu. Kama uko na sadaka yako, ungependa ufunge mwaka na sadaka, ama utoe dhabihu yako ya kufunga mwaka, useme mimi nimeteseka mwaka wa 2025 na ningependa milango yangu ikafunguke, ningependa nibarikiwe, ningependa Mungu unionekanie, ningependa napomaliza mwaka kile ambacho nimelia leo nisikawahi kulia tena, yale nimepitia mwaka huu nisikawahi kuyapitia tena. Naomba kwa jina la Yesu, kama ni M-Pesa, chukua simu yako tutoe sadaka. Wale hapo tuko hapa kanisani pia tutayarishe sadaka yetu.
Na Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Wale mko Facebook, wale mko YouTube, nataka niwapatie namba ambayo unaweza tumia ujue mahali tuko, ujue mahali tunahudumu, na nikuambie tuko na mkesha wa kuvuka mwaka. Wiki hii ambayo tunaanza kesho, tuko na mkesha mkubwa mahali hapa, na tutavuka mwaka na baraka zake Mungu. Tuko na marafiki na wageni kutoka mahali tofauti, na tunaamini tutabarikiwa. Namba ya kutoa M-Pesa kama umefika 0722 438 662, 0722 438 662. Kama uko nje ya Kenya, uko out of our country, unaweza tumia code kama ni kupiga, unaweza weka 254 plus 254. Ukitaka kuongea na mimi unaweza weka plus 254. That is the code of our country, Kenya. May God bless you. Watu wote wa YouTube na Facebook, tuwaage na kuwapigia makofi katika jina la Yesu. Tuwapigie makofi in Jesus name.